Namna gani ambavyo unatakiwa umheshimu mtu anayekiri positive kwa ajili yako, anayekiri vizuri, yani anayesema mema kwa ajili yako, anayekutamkia neno la matumaini, anayekuambia pamoja na hayo niliyosikia Mungu atakuvusha. My God, my Lord. Kuna nafasi kubwa sana namna ambavyo masikio yako yanasikia neno la matumaini, the statement of hope. Na mimi nataka niwaambie, kuja tu kanisani na ukasikia injili ya habari njema inayoondoa habari mbaya, ukasikia pokea, ukasikia hautakufa lakini utaishi. Yaani yale maneno ni ya matumaini, yanaingiaga kwenye mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, na kuna jambo kubwa ambalo linatokea. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Biblia inasema huyu mama alikuwa kwanza kabisa ni tasa, hakuwa na mtoto, na alikuwa ni mwanamke mwenye cheo, anaitwa mwanamke Mshunami. Na Elisha wakati anatoa unabii akawa amepita nyumbani kwa huyu mama, na huyu mama akamshawishi mume wake wamtengenezee kibanda juu kwenye balcony, wakamwekea hapo chumba gorofani. Kwa hiyo wakamjengea chumba, wakamjengea nyumba, na huyo mama akamwambia Elisha, kila mara utakapokuwa unapita, utakuwa unapita kwenye hii room na utakuwa unakaa hapa. Biblia ninayosoma inaniambia kila mara Elisha akawa anapita kwenye nyumba ile, anapanda kwenye room yake analala. Lakini ilikuwa ni sadaka ya familia. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakati huo sasa Elisha alipokuwa amekaa pale akaifurahia ile sadaka ambayo ilitolewa. Ndipo akamuita mtumishi wake anaitwa Gehazi. Akamwambia Gehazi, huyu mama ametufanyia mambo mema na mazuri kiasi hiki, tumfanyie nini? Nenda kamuulize, tumuombee neno kwa president wa nchi, pengine apandishwe cheo. Yule mama akasema no, sihitaji kupandishwa cheo, hivi nilivyo navyo vinanitosha. After all, sina hata mtoto wa kumwachia. Kwa hiyo Gehazi akarudi akaenda akamwambia Elisha, huyu mwanamke amesema hahitaji chochote, lakini akasema atendewe nini? Akasema huyu mama ni tasa, hana mtoto na mume wake amezeeka kwa sasa. Kwa hiyo hana mtoto na mume wake ni mzee. Kwa hiyo hitaji kubwa alilonalo hapa huyu mama, ambalo kwa kweli kimsingi linahitajika asaidiwe apate mtoto, faraja yake kubwa ni mtoto. Biblia inasema hivi, Elisha akamwambia nenda kamuite yule mama. Alipomuita akamtamkia neno la matumaini lililokomesha utasa ndani ya tumbo ghafla. Akamwambia, mwanamke, majira kama haya mwakani utakumbatia mwana. Akamtamkia wazi, tena sio mtoto wa kike, akamwambia utamkumbatia mwana mume, mtoto wa kiume. Ni neno lilitamkiwa na akatamkiwa yule mama, na likaingia ndani likabadilisha hali iliyokuwa ndani ya tumbo la uzazi. Ghafla yule mama akaconceive. Neno